Bwana, kesho ndio siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa muda mrefu sana, ile siku ya Simba Day, lakini wewe umekuwa ukishiriki sana kwenye hizi Simba Day, Simba Day. Kesho kutakuwa na utofauti gani ambao hatujauona kwenye Simba Day nyingine ambazo zimewahi kupita?
Oya, kesho ni kitu kikubwa sana. Kesho ujue Simba Day zilizopita nyingi nilikuwa niko mwenyewe tu. Kwa hiyo nilikuwa najua nifanya, yani nilikuwa nafanya kwa sababu najiamini niko alone. Kesho kuna wasanii wengi kesho. Kwa hiyo na mimi najua kabisa yani show ni yangu. Yaani kwa sababu mashabiki wa Simba karibia wote ukiwaambia Tunda hayuko hapa wanaweza kushangaa hata mechi yenyewe isichezeke. Kutoka kapigana ngumi kuanzia juu hadi chini. Kwa kesho ni show yangu, kuna watu wametoa ngoma za Simba lakini haiwezi kuzidi ngoma yangu. Ngoma yangu ni ngoma kubwa na najua mimi kama ngoma kubwa na washabiki ni wangu. Kwa nafikiri kesho na surprise yao kubwa sana ambayo hawatoisahau mpaka hawatoisahau, yani hawatoisahau kesho. Nafanya kitu kikubwa, nafanya show kubwa ambayo sijai kuifanya hata kwenye mziki wangu mpaka sasa hivi.
Sasa tuizungumzie timu. Timu imefanya usajili mwingine, wachezaji wengine wamekuja na ni wazuri huko walikotoka. Tunategemea pia watafanya vizuri. Kwako sasa kama Tunda Man, umewahi kufikiria sasa kuanza kuwaimbia wale wachezaji wazuri ambao wamefanya vizuri kama kina Chama, wachezaji kina Boko, kina nani, kuwawekea nyimbo ibaki kuwa alama kwa yale mazuri ambayo wameyafanya ndani ya Simba?
Ya, no, sasa hivi sifikiri kuwaimba wachezaji kwa sababu wachezaji wanakuja na kuondoka. Kwa hiyo ni bora nitaje makundi ya nitaje matawi ya Simba kwa sababu najua wale Simba iwe mbovu, Simba iwe nzuri, Simba ifungwe, Simba ishinde wapo. Lakini nitamsifia Chama leo, Chama kesho kutwa kaenda Yanga au kaenda sijui maji maji Songea, na sasa inakuwaje sasa? Kwa point kubwa sasa hivi nimegundua naimba viongozi naimba na matawi ya Simba kwa sababu na wale ndio watu ambao najua kabisa mtu hawezi kuhama timu. Lakini mara kwanza nilitaja nyimbo ya kwanza nilitaja wachezaji, lakini unakuta mchezaji mara kayupo kaondoka. Kwa hiyo kwenye Simba Day kama hii mchezaji kishaondoka na muimbaji. Kwa hiyo inanijia ugumu. Kwa hiyo sasa hivi nimejaribu ku twist kuweka tu watu ambao watakuwepo na Simba milele, kufa na kupona. Na hiki nakieleza kesho. Mimi kwenye show ya Simba, kwenye Simba Day, hata uniweke Chris Brown mbele, hataweza kunifunika kwenye Simba Day. Kwa sababu Simba Day wananiamini, nishafanya mazuri, wananikubali. Kwa hiyo lazima mtu yoyote ambaye anakuja kwenye show ya Simba Day na mimi nipo, lazima ajipange mara 10 zaidi alivyokuwa.
Umekuwa ukijitengenezea jina kubwa sana kwa mashabiki wa Simba. Pengine tutarajie miaka ya mbele baadaye unaweza ukaingia kwenye uongozi wa Simba kama itatokea nafasi.
Ya, mimi hapa nasomea ukocha wa makipa. Kwa naweza nikashangaa nikaja kwa na train pale kina Manula vizuri. Ya, kitu ambacho mkijui mimi ni bonge moja la nyanda. Yaani ni bonge moja la nyanda na tekniki za nyanda na mimi nakwambia ukweli Manula anaweza kutaana. Yaani nalijua lile goli tofauti watu ambao makipa wanajua. Mimi hata leo kwa baba na goli alofungwa kipa pale tatizo ni nini au beki ana tatizo gani? Mimi naonaga tu na goli linafungwa mtu ana ule mbovu ajui kama kosa labda akafanya full back kafanya nani kafanya. Unajua hivyo kwenye mpira kuna watu 11 hapa. Na kosa anaweza kafanya striker kule mbele kaja cost timu ikaja kufungwa. Lakini mtu kwa sababu kipa ndo hana msaada, kipa nyavu jua zina msaada. Kikosea kipa ujue nyavu zima zicheze na lawama zima zikuangukie. Kwa
Yanga miaka ya nyuma hiyo.
kweli nilienda Yanga kipindi kile cha kina Katarai na kina Pechu Kongo. Nilichukuliwa kutoka French Ranger, nilipelekwa pale kwa sababu training. Ya, kwa hiyo nilienda pale lakini nilienda kama mchezaji. Japo mapenzi yangu ilikuwa sio Yanga, lakini sasa kwa sababu ni ugali huwezi kusema mimi jamani sitaki kwenda huko, lakini nilienda pale kwa sababu ya kazi na ningefanya kazi kama ningepita ningefanya kazi ambayo ilistahili niifanye, kwa sababu kwenye kazi naweza kushangaa mtu mwingine yuko Simba lakini mapenzi yake Yanga, lakini akikutana na Yanga ndo kabisa anawakazia ili mradi wajue kama yeye yuko kazini sio kwenye mapenzi. Ya, na mchezaji yote ambaye anajielewa, yani mfanyakazi yote ambaye anajielewa. Mimi ndio maana sasa hivi mtu akinihukumu kwa sababu niko naimba nyimbo za Simba, mchezaji wa Yanga adiscuss mziki,